Kiswahili unaelewa au huelewi bwana?
Ninaelewa.
Nipe maendeleo ya siku ngapi?
Siku 7.
Nihadisie.
Maendeleo ya siku 7
Hello? Salama, nipe dakika 10 tu. Ehe.
tangu nilipoanza kutumia dawa hii na ile ya mara nilikuwa natumia kule hospitalini, kuna utofauti na mabadiliko ninayoyaona katika mwili.
Mhm. Mm. Tofauti ni ipi?
Dawa zile za kule zilikuwa zinaniletea wakati mwingine uchovu, zinaniletea harufu, yaani hata nikiwa napita hivi mwenyewe kabisa kusema kutembea harufu inatoka.
Mm. Mm. Mm.
Toka nimeanza kutumia hizi dawa, ile harufu kwanza imekata sasa hivi.
Mm. Mm.
Na nilikuwa nikiamka humu nauma humu, sasa hizi imekata na yenyewe hamuumwi.
Mm.
Na kulikuwa kuna vipelupelu kama surua surua ndogo ndogo, na wenyewe vimeanza kutoka sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna mabadiliko kabisa nimeyaona.
Mguuni je?
Huku mguuni ni vile vipele vya kawaida, vikubwa vya kawaida.
Mm. Mnakaa wote au huyu anakaa peke yake, unakaa peke yake?
Tunakaa wote.
Nyumba moja.
Yeah.
Mm. Hizi ARV ulianza kuzitumia mwaka gani?
Toka mdogo.
Mdogo, si kuna umri unafahamu, labda miaka fulani, muda fulani.
Tangu ulipopata nadhani waligundua kama amepata virusi kutoka kwa mama yake hajafa.
Mm.
Ilikuwa kama mwezi moja au miwili, akiwa na miezi 2.
Mm. Miezi 2.
Yeah.
Hadi leo ni miaka mingapi? Una miaka mingapi?
19.
19. Okay. Miaka 19 inakutosha kujua kipi kizuri, kipi kibaya. Wiki moja na miaka kadhaa tokea mdogo, kipi kwako kinatija?
Miaka
Miaka kadhaa tokea mdogo ukila hizo dawa ambazo ulikuwa unapewa hospitali na wiki moja alokuleta mzee wako, ukilinganisha kwa umri wako wa miaka 19, kipi kinakufaa?
kinanifaa hiki cha sasa hivi.
Hichi cha sasa hivi.
Ndio.
Kwa nini hichi? Kwa nini kisiwe kile?
Pia cha mara kwanza kwanza kilikuwa kinanitesa.
Kinakutesa.
Kinanitesa, kinanitesa hata ukiwa unatembea unaweza kujiuliza kwa nini hivi, unaweza yaani ukiwa unatembea ukiwa uko sehemu za watu.
Wewe unasoma wapi?
Na ni mimi sisomi huko nyumbani.
Mm. Mm. Usomi huko nyumbani. Okay. Ulisoma, ulishia la ngapi?
Sasa
Darasa la saba.
ndio
Kwa nini ukuendelea? Hello?
kutokana na sababu mbalimbali.
Ya kwanza.
Kuumwa sana, maana nilikuwa naumwa mara kwa mara,
Mm.
ikawa inanipotezea muda wakati mwingine muda hata kwenda shuleni.
Kutokana na kuumwa. Kwa nini unaumwa na ulikuwa unakula dawa za kisasa?
Wakati muda mwingine hizi dawa muda mwingine zinatukataa, muda zinakataa.
Wakati zinaukataa walikuwa wanakubadilishia aina nyingine au ilikuwa kubadilishia?
Ndio. Alikuwa anabadilisha, lakini alikuwa anabadilisha kipindi tayari imeshanikataa kabisa, yani nafikia mpaka hatua kwenda hospitali.
Kutokea umri unajitambua hadi leo umeshatumia aina ngapi ya dawa za hospitali?
Mbili.
2.
Ndio.
Okay. Walichunguza ni sababu gani zikufanya zile dawa zikukatae?
Na kwanza nilipoenda niliponipatia za kwanza wakawa wanasema kwamba kutokana na nguvu za zile dawa virusi vimekuwa vingi, nguvu ndogo, na wakanibadilisha.
Mm. Sijakuelewa, hebu rudia. Virusi vimekuwa vingi, nguvu ndogo, unamaanisha nini?
Yaani virusi ni vingi kulingana na ile dawa alitoa ni Kipimo chake ni kidogo kulingana na vile virusi vilivyopo. Na kaja akanibadilishia akanipatia hiyo Abacavir ambayo nilikuwa natumia mpaka sasa hivi.
Mzee, kwa uelewa wako, huyu kijana akiwa mzima anapaswa kuendelea kula ARV au ataacha kula ARV?
Kwanza tangu siku ile ulipompa nilikataa,
Mm. Mm.
nikasema kwamba aanze hizi kwanza,
Mm.
lakini nimeulizia kila wakati, nimepata jibu kwamba hizi zinasaidia zaidi kuliko zile.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nadhani kwamba wacha atumie tu hizi hapa.
Swali langu ni hivi, ikitokea kijana wako amepata mstari mmoja kama mzazi wake, utamshauri aendelee kula ARV ambazo zimemfanya asiendelee na shule?
Hapana, hapana.
Hapana. Okay. Kwa nini hapana? Na wanasema hakuna dawa.
Hiyo ni perception kwa sababu tayari tumeamini kwamba dawa ipo.
Na okay.
Kama tumeamini kama dawa ipo, basi wacha tuingia katika mkumbo huo.
Mm.
Ikitokea kwa bahati mbaya wakasema imegoma naye, itakuwa ni bahati mbaya, yeah.
Mm. Mm. Mm.
Lakini dawa kwa sasa hivi nadhani hiyo inasaidia zaidi.
Mm. Okay. Wewe ndio mgonjwa mwenyewe ambao umeishi dawa zimekufanya usiendelee na masomo kutokana na changamoto ambazo umekutana nazo katika safari ya maisha yako. Mimi nasubutu kusema kwa vipimo vyote viwili vimeonyesha wewe ni negative. Kwa hiyo mimi nakupa mwezi mmoja kuanzia leo, hesabu mwezi mmoja, nitakupima mara hii.
Sijaelewa.
Twende taratibu. Kwa mujibu wa vipimo, hebu usichungulie hapa.
Asichungulie.
Naambia chungulie hapa one. Unaona mistari miwili mmoja,
Mmoja.
unaona mmoja.
Ndio.
Maana yake nini mtu akiona mstari mmoja? Tizama picha, labda Kiingereza hujui. Tizama picha. Mtu akiwa na mistari miwili anaitwa positive.